Kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu atawabadilisha kwenye tabia ya ukahaba, kwenye tabia ya uasherati, kwenye tabia ya uchoyo, kwenye tabia ya kuchukiwa. Utapendwa, maana Yesu anakuwa ndani yako. Watu wanasemaga Yesu tu ni miujiza. No, Yesu pia ni njia ya kweli na uzima. Anaponya alafu ana uzima. Sio anaponya tu, hapana, pia ana uzima. Huyu ndio mwanaume Yesu. Kwani kama kuna mwingine zaidi ya Yesu, niambie. Wewe mwenyewe ukitaka maombi unamtaka Yesu. Na mimi leo nakwambia hivi, kukuombea tutakuombea hapo ulipo kwenye kitanda, na kuamka utaamka, utatembea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Lakini lazima utubu kwamba Yesu ni Bwana. Lazima utubu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Wewe wiki nzima unakaa tu nasema, bwana kila mtu anamjua Mungu, hata mashetani anamjua Mungu. Ndio maana hata mchawi anasemaga tusaidie, kisikia wanasema Mungu nisaidie, ili hizi dawa zikafanye kazi. Wanajua wewe umezaliwa kwenye dini ya babu yako, ya bibi yako, ya shangazi yako, tena hata wewe mwanaume uliyempata na dini ya wazee. Tabia yako imetawaliwa na mapepo. Ndio maana hata watoto wako umewachanja, wamepigwa chale kwenye mili yao. Wewe mwenyewe ni kijana umepiga chale, ulipelekwa kwa mganga, pigwa chale. Jana kadogo unanyoa ovyo ovyo, unavaa ovyo ovyo, nguo vyenyewe vimechanika ovyo ovyo, sababu umeipenda dunia. Yesu anakukaribisha ndani ya mlango wa kondoo akikwambia njoo. Njoo. Yesu anakupenda. Yesu akasema, wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu. Kama wanavyosema, mimi naamini manabii, mimi naamini mitume, mimi naamini kitu fulani. Acha hizo. Yesu anasema tena nikupe raha ya kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, kwanza furaha ya kuwa ndani ya Yesu na uzima milele.
Amen.
Hiyo. Pili, unapata amani, unapata furaha. Sio usiku unakaa tu kwenye kitanda unaanza mawazo, una mawazo kwa sababu huna Yesu. Yesu akiingia ndani yako unakuwa furaha. Sasa wewe nikuulize, kwani hujajiuliza kwa nini kwenye familia yako hawakujui? Hawakujui. Unafahamika dini fulani, ukifa wakakuogesha kama ilivyo tamaduni, lakini hawakujui hata kwa jina, kwa sababu ni mtu ambaye kazi yako ni kutangatanga, kazi yako. Kwanza umezaliwa Arusha, tumekuletea habari jijini Arusha, lakini bado unaikataa. Tafakari, tafakari ndani ya nyumba yako, tafakari ndani ya moyo wako. Wewe sio mzinzi, wewe una tamaa, wewe sio mchawi. Kwa nini ulimloga kakako? Kuloga sio kwenda kwa mganga tu, hata kusema kiloo chako. Ndio maana kuna tofauti ya kuokoka na kuwa kwenye dini. Kwenye dini unaenda kama makaburini. Watu wakifika makaburini, au wamefiwa au hawajafiwa, wote wanaweka mikono kwenye mashavu. Lakini kuokoka ni kuwekwa huru na mateso ya dunia.
Amen.
Kuwekwa huru na mateso ya ujana na kusumbua.
Amen.
Kwani si wenyewe tu kwa sisi? Lakini Yesu ni mwanaume.
Amen.
Yesu ni shujaa.
Amen.
Yesu ni shujaa.
Amen.
Yesu ni mponyaji.
Amen.
Yesu anaokoa.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Tena hata mimi nimeenda sana kwa waganga. Sasa hujaenda tu kwa mganga, wewe umemtoa na mtoto wako. Kwani uongo?
Unashuhudia. Kwa matunguli hapo nyuma ya mlango unatafuta nini? Kwenye kitanda chako cha ulioka unatafuta nini? Vitoto vyako ulivyovipiga chale kwenye mgongo vinatafuta nini? Piga chale, amani bado hujapata. Ujaenda kwa mganga wewe. Unatumia mwingine anasema, unajua Mungu anasikia maombi ya kila mmoja. Anasikia maombi ya kila mmoja, lakini hayajibu maombi ya kila mmoja. Maana unajibiwa kwa kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Ikija pressure inakimbia, ukoma unakimbia, kansa inakimbia, utasa unakimbia, ukimwi unakimbia, majini yanakimbia, kuota ndoto mbaya kunakimbia.
Amen. Amen. Amen.
Huyo ndio Yesu.
Amen.
Unajibiwa, unajibiwa. Hata kwa waganga unajibiwa. Lakini Yesu anakuweka huru na laana. Kijana, binti, popote ulipo, ninajua hata mwezi wa 12 ulizini wake za watu, umepewa uzima mpaka leo upo, na una mpango wa kwenda kuzini tena leo usiku, na umepanga hivyo, na umepanga hivyo kwenda kuzini na mke wa mtu, umepanga kwenda kuzini na mume wa mtu leo usiku. Mungu atakupa uzima, ila endelea. Lakini nikuulize swali, si una nguvu za kiume, una miguu mizuri? Kwa sababu leo ni siku ya kwanza mahali hapa, tutazidi kukupa habari njema. Leta ubishi unauleta, tutachoma hiyo nyumba, alafu tuone huyo mwanamke utamlaza wapi. Tutachoma nyumba yetu, tuone hasira yako itakuwa wapi. Bwana Yesu ni moto ulao, kama Waebrania 12:29.
Amen.
Bwana Mungu wetu ni moto ulao. Tumeleta injili ya toba, sio injili ya kutazamana, sio injili ya kubembelezana, ni kuingia ndani ya Yesu, kuwekwa huru na laana ya ukoo,
Amen.
kuwekwa huru na hasira na tamaa na uzinzi.
Amen. Amen.
Yesu akasema, wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemaje mtawekwa huru? Yaani ndio kama leo kuna mtu anauliza, sasa mtumishi, unasema tumwamini Yesu, tutawekwaje huru? Yesu akasemaje? Bwana umeshujaa msalaba. Akasema, Yesu akawajibu swali moja zuri sana. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hiyo haitoshi. Anasema, wakasema sisi ni uzao wa Ibrahimu, hatujawa mtumwa. Yesu akasema sawa, haina shida. Ila nawaambia kila atendaye dhambi mtumwa wa dhambi. Kama ulivyo mtumwa mume wako, mtumwa wa kazi yako, mtumwa wa biashara yako, mtumwa ulipoajiriwa, tumwa. Mtu mmoja akasema, mtu mmoja ameniambia nizini naye. Je, unakubali mtumishi? Nikasema ukizini unaenda jehanamu, ukimwamini Yesu hautazini. Kama wewe ni mzinzi, binti yangu, kwa nini wewe ni mzinzi? Kwa nini wewe ni kahaba? Yesu anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unajiuliza kwa nini mama yako analia mpaka leo? Analia wewe ni mlevi. Na wewe mama unajiuliza kwa nini mwanangu analia? Ni mlevi, ni kahaba, hajielewi. Mtu mmoja akasema, mbona nyinyi mmeokoka watoto wenu wanawasumbua? Nikuulize swali. Siku zote hauwezi kwenda jeshini. Walioenda jeshini wote wakarudi salama. Wakati wa agano la kale mizigo inabebwa na wazazi, lakini wakati huu mzigo unaubeba mwenyewe mama, mtoto anaubeba mwenyewe. Kwa hiyo kama mtoto mlevi, jehanamu inamuhusu. Kama we mama ni mlevi, wewe jehanamu. Wote mmekutana ni vipofu wote. Lakini Yesu anasema atendaye dhambi ni mtumwa dhambi. Kwa hiyo mama usihangaike, mtoto awe mlevi awe mbaya, wewe ukisimama ndani ya Yesu, ukimwamini Yesu, ukikaa vizuri na Yesu, Amini Mungu ataokoa familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusome hapa Yesu anasemaje? Haleluya. Wala mtumwa, twende tumalizie, kwenda kumalizia. Tafakari ninapokwenda kumalizia somo hili siku ya leo. Unamtaka kumwamini Yesu au tafakari? Mwingine kwa sababu yuko hapa mtaani anakijua hiki kiwanja, anasema yani pale kanisa nipo sasa, pale mimi nikienda kuokoka. Na yule mzee aliyekuwa na kiwanja alikuwa ni mchawi kweli. Sasa wewe nikuulize swali, hakuna mchawi zaidi ya Yesu. Yesu ukimwamini hakuna laana. Haijalishi unaijua historia gani. Historia weka pembeni, weka historia mwana wa Mungu kwamba alikufa akafufuka.
Amen.
Yesu mwana wa Mungu.
Hey.
Laana Yesu haimuhusu. Hata kuna mwingine akwambia hapo hapo tunajua historia yake. Unaijua historia lakini hujui aliye juu yako ambaye ni shujaa wa msalaba.
Amen.
Hakuna mtu aliyehubiri habari njema akapita juu ya maji kama sio Yesu.
Amen.
Huyu ndio Yesu ninayemhubiri leo, kwamba Yesu ukimwamini utapita kwenye matatizo yote. Sio unatangatanga wala unabandikwa mikono huku, unadhani kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa akipita tu nje anakufa. Sio kuku wa kisasa bwana. Kuku wa kisasa ukiingia tu ovyo ovyo, ukimtoa nje anakufa. Nataka umpelekee chakula. Kaa ndani ya Yesu akufundishe. Ndio maana anasema Mathayo 11:28, njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sasa utajiuliza ni mizigo gani? Mizigo ya hasira, mizigo ya uchoyo, mizigo ya tamaa, mizigo ya umbea, mizigo ya kusengenya, mizigo ya ubinafsi. Ufunuo 22:15. Hiyo ndio mizigo Yesu aliyekuja duniani kukomboa. Wala mtumwa akae nyumbani siku zote. Ndio maana hata kwenda kwenu unaogopa. Unaogopa nyumba yako, unaota ndoto kwa kijijini. Nyumba yako unaota unafanya mapenzi. Nyumba yako mitoto inavuta bangi. Wajengee nyumba wasitoke wasivute bangi. Muamini Yesu kuwa ni Bwana. Mama, baba, kijana, Yesu Kristo anakupenda. Sasa mtumishi, nikimwamini Yesu matatizo yataisha. Ukimwamini Yesu sio tu matatizo yataisha, pia utakufa. Hautakufa wewe, maana sasa umekufa. Umekufa. Maana ikifika jioni unasema oh, haleluya. Yaani sijui ingefika asubuhi haraka. Haya, asubuhi na yaani ingekuwa jioni haraka. Yaani ni mtu wa mawazo, ni mtu wa matatizo, ni mtu wa nyumba yenyewe unakaa ni ya mawazo. Sembuse na Yesu huna. Jamani, kila mtu Yesu anaye, ila tofauti yake kumwamini Yesu, kubatizwa ubatizo wa Yesu Kristo, maji mengi. Sio ubatizo wa mganga wa kienyeji hapa. Kenda kwa mganga wa kienyeji akupa maji. Historia moja inatoka. Akasema wale waliokuwa wanapewa vikombe kule wanapewa vikombe Loliondo. Mmoja akanywa, watu wengi, yani katika wale waliokunywa kuna kama 99% wanalalamika, wanasema walikufa. Yaani katika wote waliokunywa vikombe walikufa, ila kikombe cha Yesu, Yesu akiingia ndani yako, kikombe anachokupa Yesu, maisha yako yatabadilika. Hiyo sura ya uzee itaondoka, hiyo sura ya mawazo, kuwaeleza matatizo majirani zako itakwisha.
Mm.
Utamweleza Yesu.
Mm.
Nakunywa kikombe, wengine wakashuhudia tulitendewa, wengine wakasema mama yangu alikufa, wengine wakasema watoto wangu wanne walikunywa wakafa wote. Safi. Ulichokiamini si mtumwa wa dhambi.
Nataka matatizo ya Yesu utaki uzima milele. Tunahubiri habari njema za ufalme wa mbinguni.
Amen.
Injili isiyogoshiwa. Twende. Yesu akasema tumalizie. Wala mtumwa akae nyumbani siku zote. Ndio maana matatizo hayaishi kwa sababu uko kwenye dini au uko kwa Mungu. Basi mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Wayahudi wakamkataa. Twende mstari wa 47. Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Narudia, anasema hamwezi kusikia neno la Mungu kwa sababu ninyi sio wa Mungu. Mama, unalielewa neno popote ulipo, na kama unalielewa, karibu ndani ya Yesu na utaongozwa taratibu. Atajifanya una shingo ngumu, unakaidi injili, unazikwa na kwambia. Utaenda kuzikwa alafu utasema ni mchawi. Taji msa kwenye njia. Kama uelewi, nyamaza kimya. Yesu hahitaji umbea. Yesu anataka umwamini moja kwa moja uingie ndani. Uwe na uzima milele. Narudia. Kama wewe ni mwanaume, kwanza unampiga mke wako, hiyo ni dhambi. Dhambi hiyo. Piga vitoto vyako, piga mke wako. Ita uasherati. Kachunge mbuzi, piga mbuzi huko. Lakini ukiingia ndani ya Yesu, hiyo hasira inapotea. Hiyo tamaa inapotea. Hiyo kutoka nje ya ndoa inapotea. Kwani si unajijua wewe mtoto? Si mama yako unamjua ni mchawi? Si mganga wa kienyeji? Ufunuo 22:15. Tusome pale. Huko nje wako umbwa. Umbwa ambao ni wazizi. Umbwa. Tuendelee. Umbwa na wachawi. Wewe mwenyewe sio mchawi, bibi yako ni mchawi. Lakini ukiingia ndani ya Yesu, bibi yako atakufuata mwenyewe, atatubu. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu hiyo nyumba yako mweka matambiko, mazindiko, kwani ni uongo? Hivyo vialama kwenye tumbo vimetoka wapi? Toto vyako vyote unavitumikisha, ndio maana unaendaga makaburini. Mwamini Yesu mwanangu. Na wachawi na wazizi na wauaji na waabudio sanamu. Hiyo sanamu kwenye ukuta inatafuta nini? Hiyo sanamu kwenye hicho chumba chako inatafuta nini? Kwa nini umeweka hivyo visanamu kwenye hapo kitanda chako? Kwa nini usiku unawakalisha watoto wako unaanza kuabudu hiyo sanamu? Yesu anasema waabudu sanamu wote na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Sasa unaweza kuniuliza, hivi sasa mbona mimi mtumishi nina miaka 50 na watoto warembo weupe? Yesu akasema wewe ni mzao wa nyoka. Kwani kama watoto wako ni weupe, mbona hawajakuponya kisukari? Kama watoto wako ni weupe, swali linakuja, kwa nini uko ndani ya nyumba yako? Lakini nataka nimalizie. Mama, kama una mume mzuri sawa, swali linakuja, mbona usiku hamlali? Mbona miguu inawaka moto, kichwa kinauma, Mbona usiku unalia kwa nini? Yesu anasema kila mtu apendaye uongo na kufanya. Ufunuo 21:8 anasema pia, bali waoga na wasioamini kama ulivyomwoga. Hautaki kumwamini Yesu eti kisa mume wako ni dini fulani, kisa wewe mwanaume hautaki kumwamini Yesu kwa sababu ndugu zako ni wafanyakazi wa serikali. Ni mgonjwa wewe. Unahitaji kumwamini Yesu. Umepungukiwa jambo moja, Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Na wachukizao na wauaji, wewe umemuua kaka yako, ndio maana umekaa hapo usiku unaanza kuwaza, huu mwaka bora unaenda haraka sana. Una shida, unahitaji kuingia ndani ya Yesu. Popote unapofika sauti hii, peleka taarifa kwa ndugu zako, usiokoke kimya. Yaani toa taarifa kwamba leo siku ya Jumapili tumesikia Injili inasema tusipoacha dhambi hakuna kufanikiwa. Ndio maana hujafanikiwa. Tusipoacha dhambi tutakufa. Peleka taarifa hiyo. Lazima utoke kwenye mtaa. Toka. Yesu litabaki kuitwa ni Bwana. Some pale. Na wazizi, kama mwanamke wao umejaa uzinzi. Una wanaume watatu, wanne, watano. Wewe kibaba hapo ndani umejaa hasira, tamaa. Ukutana na mwanamke akwambia, hivi hata nikimwamini Yesu kuna shida gani? Mbona nina gari langu? Una gari, mbona una sheli ya mafuta? Unahitaji uingie ndani ya Yesu. Acha kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Sasa nikuulize swali. Kama ni hivyo, ni kwa nini usiku maisha yako, ndoa yako, kazi zako, shughuli zako, majukumu yako, kwa nini una hasira, una tamaa, ni mchoyo, ni mbinafsi? Kwa nini? Sasa mtumishi, mbona wewe ninaombaga sana? Unaomba lakini hujamwamini Yesu. Umemwamini Yesu, hujabatizwa maji mengi. Na kama umebatizwa, umebatizwa kwa wazee. Batizo wa wazee. Hitaji ubatizwe ubatizo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Arudia, ubatizo wa maji mengi. Jumapili unalala ndani kwenye kitanda. Jumatatu, ee Mungu nibariki. Mungu amekuwa bibi yako. Bibi yako mwenyewe uende kumsalimia bila chochote. Kwa hiyo Mungu wako anataka kubariki. Ibrahimu mwenyewe hakubarikiwa mpaka ameenda kujenga madhabahu akatoa dhabihu. Wewe unataka kubarikiwa umelala kwenye kitanda. Ingia ndani ya Yesu wewe. Ingia ndani ya Yesu akufanye kiumbe kipya. Ingia ndani ya Yesu akufanye ya kale yamepita. Ingia ndani ya Yesu akufanye ya kale. Na waabudia sanamu na waongo wote sehemu yao ni ziwa la moto. Hili swali siku moja niliulizwa, na wewe hapo ndani unajiuliza. Nyinyi mnasema tutakufa, mbona wote tutakufa? Hebu nikupe siri hii. Maandiko yanapozungumzia kufa, na shida wewe. Sio kufa kimwili, yaani kwenda kuzikwa kaburini. Ni hizo shida unazopitia umekufa. Ni hayo matatizo unayopitia ushakufa. Yaani kwa lugha nyingine, ili uweze kuwa salama ni hivi: kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama Sema kwenye Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia ni kwa neno la Kristo. Na kama tumekutangazia habari njema ya kwamba Yesu Kristo anaokoa, Biblia inasema Warumi 6:23 inasema habari njema, maana mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima milele. Uzima wa milele. Je, umewachukia wangapi mpaka sasa? Una hasira na watu wangapi mpaka sasa? Wewe ni mlevi kweli, umekunywa miaka mingi. Je, huna hasira au kwa sababu ni mzima, kwa sababu una watoto wazuri, ngoja uwe tasa? Kwani tutakuja nyumbani kwako, tutakaribia, tutakufuata, tukwambie unapendwa na Yesu. Ila ukikataa ukaleta ubishi, tutakuacha. Na hii sauti unaisikia ikija nyumbani kwako ukaleta za kuleta, kama unasikia habari za Elia kushusha moto, tutashusha nyumbani kwako. Hatufanyi mzaha Injili. Yes, haijalishi wao kwani wacha namna gani, tukikanyaga nyumbani mwako, ukitaka ukawekewe oda ya majeneza kwa sababu ya kumkataa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utamwacha mke wako mjane au mume wako atabaki peke yake, la sivyo utakuwa tasa. Popote alipofika sauti hii, tutafika nyumbani kwenu nasi tutatembelea, maana wewe ni wa thamani. Ila utakapoenda kuongoza la toba, usifanye kwa mzaha. Ndani ya moyo wako ndio unajua una tabia gani, una mienendo gani. Wewe wajua, mtoto wako ajua. Tafakari. Wakati unatafakari maneno hayo, je, ndani ya moyo wako ni kitu gani kinakusonga? Je, nakutajia kadhaa. Je, kama una hizi tabia, Yesu Kristo hana kazi kwako, na la sivyo maisha yako utajuta kwa nini ulikuja duniani. Ila Yesu anasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Yesu akiingia ndani mwako hutafanyika tu mtoto wa mfalme, hapana, pia ni mwana wa Mungu. Haijalishi familia yako inakwambiaje, ila ndani ya moyo wako utafanyika mwana wa Mungu. Hata nasi tulikuwa huko, ila sasa Bwana Yesu ni mwanaume, ni shujaa wa msalaba. Ile Warumi 3:23 inasema habari njema nzuri sana. Usikate tamaa.
Mazingira gani umepitia? Umeabudu sehemu ngapi? Umepita sehemu ngapi kwenda kumtafuta huyu Mungu wa Eliya? Ila leo hapatikani huko, anapatikana hapa. Na shida inayokusumbua, magonjwa, tutaenda kukuombea, ila Mungu atafanya kitu kwako. Kumbuka Yesu anasema, hebu tusome Warumi 3:30, wakati tenda kuongoza sala ya toba na mtumishi wa Mungu ataenda kukaribisha. Tusome, inasema kama kwa kweli Mungu ni mmoja, hatukatai. Warumi 3:30. Hatukatai kwamba Mungu ni mmoja. Hatukatai kwamba una maombi unaombaga, hatukatai. Anasema atakayehesabiwa haki wale waliotahiriwa katika imani, sio katika mwili. Watakaohesabiwa haki mbele za Mungu ni wale watakao muamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Utahesabiwa haki. Na wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Haijalishi, ila utahesabiwa haki hata kama ulikutahiriwa. Manake kwenye dini zetu, yani tulizozaliwa, tunakwendaga kuabudu kila siku, huko ni kwenye dini za wazee wetu. Ila mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema hata kama ulitahiriwa utahesabiwa haki kwa imani. Kama hukutahiriwa, manake hukuzaliwa kwenye dini, wewe upo tu, wewe ni mlevi, wewe unazini wake za watu na waume za watu, una hasira. Yesu anakupenda hivyo hivyo, anakuhesabia haki. Yesu anakuhesabia haki. Basi 31, Warumi 3:31 inasema, basi je, twaibadilisha sheria kwa imani hiyo kwamba huyu mtumishi wa Mungu ana, je, tunaibadilisha sheria kwa kumwamini Yesu? Anamaliza kwa kusema hasha, hasha, hapana. Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria, twathibitisha kwamba Yesu ni Bwana. Hatuibadilishi sheria, inabaki pale pale, ila Yesu anakuokoa na tabia za kidunia. Mpendwa, kama wewe huna hasira, wewe sio mchoyo, sio binafsi, husemi watu, kutukani, wewe sio mchoyo. Maandiko anasema Warumi 4 mstari wa 8 kuanzia wa 7 anasema, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana amhesabii. Tunahesabiwa haki bure, tunawekwa huru. Mpendwa, je, huna hasira? Huna tamaa? Wewe sio mchoyo? Wewe kwenu muamini miungu, unaenda kwenu kwenye nyumba za ibada, lakini je, huvuti sigara? Huvuti bangi kwa siri? Unajijua mahali ulipo. Kama unayajua maisha yako yametawaliwa na nini? Umesikia habari njema, tumezungumza na wewe na umeelewa kwamba kila mmoja anamwomba Mungu, ila sio kila mtu anaweza kumwomba Mungu, bali ni wale watakaomwamini Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao na kulishika neno lake, hao ndio watakuwa wanafunzi wa kweli kweli. Siku ya leo umeshinda, umelala ndani, ila jioni ya leo tumekuletea habari njema. Siku ya leo umeshinda, huna kazi yoyote, umelala. Ndugu yangu, Yesu anasema ukilishika neno lake, maana yake ukimwamini Yesu na kujifunza neno lake na kushika sheria zake, utaishi salama. Mateso, shida zitakwisha. Basi napomuita mtumishi wa Mungu.